Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Sio? Of course, mchezo ulikuwa mzuri. Tangia kabla ya mechi nilikuwa nategemea kuona mchezo wa namna hii. Unajua unapokutana na timu yenye quality ya wachezaji kama Azam, kuna namna ambavyo mchezo unaenda kuwa, lakini sisi tuli approach mchezo vizuri tukiamini kwamba tunaweza kupata matokeo, lakini kwa bahati mbaya quality imeenda kuamua mchezo, lakini timu bora ndani ya uwanja ndio imekwenda kuamua kuweza kupata matokeo ya pointi 3.
Tano kwa mara ya pili. Hii inamaanisha kitu gani kwenye klabu yako ya
5, tafsiri yake tuna changamoto kwenye eneo la kudefend. Nadhani mwalimu ataenda kulifanyia tena kazi. Unajua baada ya kupoteza ule mchezo dhidi ya Yanga kwa mabao 5, tulikaa chini tukafanya marekebisho kwenye eneo la defense. Lakini kwa bahati mbaya leo pia tumeruhusu mabao 5. Kwa hiyo tutaichukua hii kama lesson, mwalimu atakwenda kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa bahati mbaya tuna siku moja tu ya kujiandaa. Tunasafiri kesho kuelekea Karatu. Baada hapo tutafanya mazoezi siku moja, Jumamosi, Jumapili. Baada hapo tutakwenda kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Singida Fountain Gate siku ya Jumatatu. Kwa hiyo tuna siku chache sana za kujiandaa. Tuna imani hiyo siku moja ambayo tutakwenda kufanya mazoezi Arusha, mwalimu ataona wapi tumefanya makosa na tuna hakika hiyo siku moja itafanya tuifanye defend yetu iwe vizuri zaidi.
Khalid, mchezo uliopita hapa Azam Complex Chamazi, Mtibwa naye alilewa mabao 5-0. Pengine na nyie mlikuja na hiyo akili ndio maana mkaingia kwenye mfumo kileo na mkapiga goli 5 kama ilizopigwa Mtibwa.
Tunaiongelea KMC au Mtibwa?
Ni kwa sababu Mtibwa naye alipata kichapo hicho hicho. Pengine na nyie mlikuja mkiwa na hiyo perception.
Kwa nini tusiende na KMC? Mtibwa timu nyingine na sisi timu nyingine. Sisi tumekuja na approach yetu na Mtibwa amekuja na approach yao. Sisi tumepoteza kwenye approach yetu na Mtibwa nao walipoteza kwenye approach yao. Kwa hiyo ni mpira wa miguu ndio kwa hivyo ya.
Khalid, toka 2018 KMC hamjashinda hapa Chamazi. Unafikiri kwamba sasa mmekuwa kibonde wa Azam FC au shida iko wapi?
Ni matokeo ya mpira wa miguu. Yaani hata siwezi kuelezea kwa nini hatushindi hapa. Kikubwa ni tubaki kwenye hiyo statement kwamba mpira wa miguu utapokuja hujajiandaa vizuri utaadhibiwa. Sisi tumekuja leo hatuko vizuri, kama uliangalia timu ilikuwa na imecheza katika loki, mwisho wa siku tumepoteza. Tunasemaga michezo migumu ndio mwalimu mzuri. Tutajifundisha, tutakwenda kwenye mchezo mwingine tukiwa imara zaidi.
Masanza anakusalimia.
Baada ya
Masanza mwambie tutakutana Karatu. Hizi hasira za leo huenda tukaenda kuzimalizia Karatu.
Anakusalimia tu kwani kasema nini kibaya? Asa anakusalimia.
Najua salamu yake inamaanisha nini. Mwambie tunakutana Karatu Jumatatu.
Inamaanisha nini salamu yake inamaanisha nini?
Si anaamini yeye mimi ndo mshindani wake. Yaani mpaka ukiona Masanza anaongea maana yake mimi ni mshindani wake. Ananihofia. Sasa sione si kupoteza mabao 5 kwamba anaweza kutumudu pale Karatu. Tunaamini wote tunakwenda kucheza katika uwanja wa ugenini. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea inshallah.
Namna.
Khalid, baada ya half time kwenda 2-0, unadhani kulikuwa kuna haja ya mwalimu kuja na mchezo wa kudefend zaidi kuliko kufunguka mwanzo mwisho?
Yaani issue ni approach. Yaani mwalimu amefanya kazi yake kwa asilimia kubwa. Huenda utekelezaji wa kile ambacho walikuwa wanakiamini kwa wachezaji ndio hakijafanyika, lakini jukumu la mwalimu limefanyika na wachezaji wamefanya kwa uwezo wao. Kwa bahati mbaya timu bora ndani ya uwanja imeenda kutuadhibu.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.